Kufanya ibada ya kukumbusha jinsi Roho Mtakatifu aliposhuka pale Igale, na wakasisitiza kwamba hata mitume na manabii wakiwa pale Israeli, Roho Mtakatifu aliwashukia pale Yerusalemu, na akina Petro na wachungaji 120 wakashindwa kulihudumia kanisa, maana Roho Mtakatifu alikwisha shuka, na wakajazwa Roho Mtakatifu, wakapata na ujasiri.
Ndio. Naam. Ndio. Alishuka, ndio. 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 Alafu wakasema wamelewa. Watu wakadai wamelewa, kumbe hawajalewa, bali ni Roho Mtakatifu.
Unajua watu ambao hawamjui Mungu Bwana, na ukimtazama mlokole kwa mambo ya kawaida anamuona kama mjinga, lakini kwa Mungu ni watu wenye akili sana.
Lakini rohoni kwa Mungu hakika.
Naam.
Ndugu mtangazaji, vipi leo tutapata taarifa ya habari? Nasikia huwa unaleta taarifa ya habari. Vipi, kuna matukio yote uliyopata katika viwanja hivi vya mkutano?
Na bila shaka matukio ni mengi, nipate tu kuwajuza wasikilizaji wangu wa Radio Uzima popote pale unaposikia sauti hii, nitake tu kujua kwamba matukio ni mengi.
Naam. Naam.
Tumeona ngome za shetani zikiangushwa katika viwanja vya kanisa la